Tarehe 8 ya Februari, siku zinazidi kusogea, Valentine inazidi kukaribia, pressure inazidi kupanda siku baada ya siku, lakini tumekutana tena kwenye Sports Gear. It's your girl Jessa Julius, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo ndani ya PMTV. Kwenye kuzungumza ndani ya Sports Gear kwa siku ya leo, kama kawaida, siwezi kuwa mwenyewe, nipo na wenzangu watu wa nguvu kabisa ambao kwa pamoja tunahakikisha Sports Gear tuna pull gear moja baada ya nyingine. Niko na Ayubu Mgando, El Chongo pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto.
Yeah.
Wazima?
Tuko vizuri kabisa.
Fresh kabisa. Juma, sijakuona jana.
Tupo katika mikimbio kimbio hapa na pale.
Upo? Tupo au upo?
Tupo wote kwa pamoja.
Maana wewe ndo haupo.
Tupo kwa pamoja.
Mikimbio yako ya kimidfield ama ya kishambuliaji? Sababu umeniambia kuna mikimbio mikimbio.
Wanaofanya mikimbio mara nyingi waga washambuliaji.
Ah, mikimbio.
Ah, kwa hiyo imekimbia kishambuliaji.
Yeah, ya kishambuliaji.
Ah, basi vizuri kama ni hivyo, yote heri. Yes, kwa siku ya leo nimekuandalia gia mbili kali kabisa, lakini kwa sasa tunafungua gia ya kwanza. Gia ya kwanza kwa siku ya leo tunakuja kuangazia zaidi jezi ambazo zimezinduliwa na klabu ya Simba kuelekea michuano ya kimataifa. Simba inaenda kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kuelekea huko wamezindua jezi ambazo wanaenda kuzitumia kwenye michuano hiyo, ambapo utofauti wake mkubwa sana au lengo kubwa la kuitambulisha ile jezi ni ile nembo ambayo imekuwa ikiitumia Simba pale inapoenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, Visit Tanzania. Inaendelea kuitangaza taifa letu, lakini mimi nataka tujadili kidogo kuhusiana na hizi jezi ambazo zinaendelea kuzinduliwa. Hivi kuna ulazima gani pale ambapo klabu inaenda kushiriki michuano kama michuano mingine ya kimataifa, kuna ulazima gani wa kuzindua jezi tofauti kabisa na zile ambazo wamekuwa wakizitumia kwenye ligi ya nyumbani? Ayubu, ulazima uko wapi? Bado sijafahamu. Lakini pia ukiangalia hata zile jezi si kama zina utofauti mkubwa sana. Yanga tunaweza tukasema zina utofauti, yani 100% zina utofauti, lakini still sijatoka kwenye mantiki ya pale pale. Kuna ulazima gani unazindua jezi tofauti na zile ambazo umezitambulisha kwenye ligi? Ni nini ambacho wanakitafuta hasa?
Ya, kwa namna ya kibiashara inawezekana wao wakawa wananufaika zaidi kwa sababu unatoa jezi nyingine ambazo mashabiki watazipapatikia kwenda kuzinunua. Kwa hiyo inaweza ikawa kama chanzo kingine cha mapato kwa klabu, kwa sababu tunafahamu sehemu ambapo klabu wanaweza kuingiza pesa ni mauzo ya jezi, kuuza scarves, labda njia za udhamini, kuuza wachezaji na gate collection, of which wao wanaona huu mtindo ambao wameubuni kwa sasa kwamba tunatoa jezi ya kwanza ambayo itakuwa inatumika kwenye ligi ya ndani, alafu kwenye ile michezo ya kimataifa tutatoa jezi nyingine ambazo zitakuwa zinatumika kimataifa.
Get collection.
Kwao watakuwa na faida mara mbili kwamba zitanunuliwa jezi zile za ligi na mashabiki, alafu zile jezi za kimataifa pia mashabiki watazipapatikia.
Lakini sio kama za ligi zimeisha.
Yes, hapo ndipo changamoto ilipo kwamba si mzigo wote wa ligi ambao utakuwa umeuweka sokoni utanunuliwa wote. Kwa hiyo unapoingiza tena zile jezi nyingine za kimataifa utamfanya tena shabiki aende kununua zile jezi kwa ajili ya hiyo mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo yes, kuna namna ambao wanaweza wakanufaika wale ambao ni jezi suppliers wa vilabu, kwa sababu club inachukua kiasi kidogo sana cha fedha, kwa sababu yule ambaye ana supply jezi kwa club yeye anakuwa ameshaweka advance faida yes, kwa supplier.
Oh, kwa hiyo faida inakuwa ni kwa supply. Okay. Vipi kwako Juma?
Tukumbuke kwamba kuna faida kidogo ambayo inaingia kwa upande wa klabu, lakini pia kuna faida ile ya kwanza ambapo mnapoenda zaidi kwenda kusaini mkataba na mwekezaji. Vunja Bei aliweka bilioni 2, si ndio, kwa miaka 2, lakini tunaangalia hii hela anaenda kuirudisha kwa asilimia gani, ama anaweza akatengeneza jezi gani ambazo zinaweza zikawa zina impact kwenye soko kwa ajili ya kwenda kurudisha ile bilioni 2 yake ambayo alipoitoa pale awali. Lakini kumekuwa kuna changamoto. Cha kwanza, unajua Simba katika misimu ya hivi karibuni kumekuwa kuna issue moja ya uvujishwaji pia wa siri zao ndani ya klabu. The same ukiangalia mwanzoni mwa msimu walikuwa wamepanga jezi wataenda kuzizindua Jumamosi, lakini mwisho wa siku jezi tukaona jezi zikaanza kuuzwa siku ya Ijumaa kutokana na kwamba kuanzia Ijumaa asubuhi tayari jezi zilikuwa zishaanza kufanyaje, zishaanza kuvuja.
Jezi imevuja.
Lakini na kibiashara inakuwa si nzuri tena, kwa sababu tunatarajia kwamba siku ya Jumamosi iwe ni kama nini, ni kama surprise.
Surprise, yeah.
Lakini hata ukiangalia kwa upande wa jana asubuhi tu tayari kuna baadhi ya jezi zikaanza kufanyaje, zikaanza kuvuja, na hata ya inategemeana.
Ile wamevujisha wenyewe bwana. Ile mimi nakataa.
Unajua, hii ndo tunazungumzia issue ya usiri wa klabu.
Yaani inawezekana mkawa kwa pamoja, lakini kuna baadhi ya watu wasiwe na nyie. Mfano mzuri, ngoja nimalize point ya mwisho. Mfano mzuri ukiangalia kwenye tweet ya Vunja Bei, si ndio? Aliandika kwamba tunaenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Uliona comment ya Mo pale? Alienda akamuuliza, bro, vipi mbona matangazo ya Mo siyaoni?
Mbona matangazo
Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaona kwamba ushirikiano kati ya klabu ya Simba pamoja na baadhi ya viongozi, unaona bado kuna nini?
yeah. Bado ni finyu.
Kuna changamoto. Kwa hiyo kwa issue ya jana kuvuja kwa jezi, sidhani kama ilikuwa ni makusudi. Yaani kuna watu mule kwa mule inaonekana bado wanafanyaje? Wanapingana, hawaendi njia moja.
Mi nadhani pia inaweza ikawa ni marketing strategy kwamba okay, hebu tuvujishe hii jezi ambayo haitokuwa rasmi itakayoenda kuzinduliwa, kwa sababu siku zote watu tuna seek tension, popularity ya kitu. Kwa hiyo wakishavujisha ile, umeona Haji Manara alikuwa wa kwanza kuiponda ile jezi. Kwa pale ikawa imetengeneza tension kwa mashabiki wa Yanga na wa Simba pia kutaka kujua, je, tuone sasa kwenye uzinduzi wenyewe kitu gani ambacho kitaenda kutokea.
Ndio hii ambayo itaenda kuzinduliwa.
Yes. Kwa hiyo umeona ile tension ambayo ilitengenezwa na wapinzani wa klabu ya Simba, alafu jezi iliyoenda ikawa ni tofauti. Kwa tayari mashabiki wa Simba watakuwa na ile kihemuhemu cha kwenda kununua zile jezi kwa wingi kama majirani zao ama watani wao walivyofanya, kwa sababu Yanga walitangaza jezi zao wakauza shilingi 50,000 na ulikuwa unaona watu walivyojazana kwenye duka la klabu ya Yanga pale kwenda kuzitaka zile.
Yeah. Attention.
Kwa hiyo it's all about marketing strategy. Tengeneza mpango ambao utatengeneza tension kwa watu huko nje. Wakiongelea vibaya, umaarufu wa kile kitu kitaongezeka, wakiongelea vizuri pia umaarufu wa kile kitu kitaongezeka. Kwa hiyo chapa mara nyingi kwenye principle of branding, kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kiwe kibaya, kikiongelewa sana kinapandisha brand, ama unaweza ukafanya kitu kizuri kikiongelewa sana pia kinapandisha brand. Kwa hizi ni mbinu za kibiashara.
Ayubu. Ayubu.
Lakini hii michuano ni ya muda mfupi. Yaani hatuizungumzi kwamba ni michuano ambayo inaenda kuchezeka msimu mzima, mwaka mzima, michuano hii inaenda kufanyika.
Yeah.
Sasa sawa, zindua jezi au nenda na jezi tofauti. Yaani sasa mimi ninachojiuliza ni ulazima uko wapi kwamba unatakiwa uibadilishe designing mzima yani ya jezi ambazo unazitumia kwenye ligi nyumbani, alafu uende na kitu kingine kipya kabisa. Yaani una introduce kitu kingine kipya. Kwa nini usiongeze nguvu kwenye zile jezi ambazo unazitumia kwenye ligi? Kama unabadilisha basi tu kidogo. Lakini yani ulazima uko wapi? Mimi ndio kitu ambacho bado inanipa changamoto kwa upande wangu.
Biashara matangazo, si ndio?
Biashara matangazo
Ya, ili upeleke bidhaa na iuzike kwa thamani kubwa lazima kuwa kuna ubunifu wa hali ya juu sana, lakini pia yani tunasema kwamba kuwa kuna yale mabadiliko chanya. Yanga wameenda kuuza jezi yao kwa shilingi 50,000, lakini unaona kuna mtu ambaye alikaa chini akaumiza kichwa akajua namna gani aje na engo ambayo inaweza ikawashawishi watu wanunue jezi kwa thamani hiyo, si ndio?
50,000.
Kwa hiyo unapokuja na kitu kile kile, mwisho wa siku inawezekana pia hata soko lenyewe ukaenda kwenda kulivunja moja kwa moja.
Okay.
Mfano mzuri, si ndio? Jana Simba wamevujisha jezi yao ile nyeupe, si ndio? Lakini pia ukiangalia bado kuna changamoto. Jana mnaenda kututangazia kwamba mmezindua jezi, lakini mwisho wa siku jezi mpaka sasa hivi hazipo madukani. Mechi ya Simba dhidi ya Horoya ni tarehe 11 ya mwezi huu, lakini jezi mnatangaza kwamba mnaenda kuziuza tarehe 15. Kwa hiyo kibiashara moja kwa moja unaona kwamba Vunja Bei bado hajafanikiwa kwa hilo. Nafikiri kwa sera yao ya mkakati kwamba kama jana walikuwa wamepanga ni siku rasmi ya kuzindua jezi zao, si ndio? Yaani ilitakiwa leo asubuhi zile jezi zote tayari zishakuwa masokoni kwa ajili ya watu kufanyaje, kununua. Kwa hiyo ina maana kama jezi zimezinduliwa jana, ina maana tunakaa siku kama 3-5 mbeleni ndio mje mziweke madukani. Inawezekana pia kukaa kuna watu wachache sana ambao wakawa na mwamko kwenda kununua, kufanyaje, kwenda kununua hizo jezi. Kwa hiyo kibiashara kuna uwezekano akanufaika ama asifanyaje, asinufaike zaidi.
Kibiashara anaweza kanufaika au asinufaike.
Yeah.
Lakini vipi kwa mwekezaji mkuu sasa ambaye yeye hatujaona bidhaa yake yoyote?
Matangazo yake na amedauti pia.
Yes, matangazo yake yoyote kwa yeah.
Yeah.
Inaweza ikawa cost pia kwa upande wake.
Of course, kama watu mna mkataba na mkataba wenu ni makubaliano ya kuweza kutangaza bidhaa zake kwenye jezi na hakuna tangazo lolote kwenye hiyo jezi, of course mtu ana haki ya kulalamika na kuhoji kwamba why kwenye jezi sijaona tangazo langu lolote wakati mimi tayari nimeshaweka fedha kwenye club.
Ya kuhoji.
Kuna vitu vingi ambavyo Simba
Na wakati inadesigniwa, yani hakuna mtu ambaye anatoka sehemu, sio lazima umtumie iende kwa direct Mo, lakini Mo ana mwakilishi wake ambaye anafuatilia vitu vyake pale klabu ya Simba.
Yupi hapo sasa hivi?
yani designing
Mwakilishi wa Mo nani pale?
CEO yupo pale.
Nani?
CEO Wa klabu ya Simba.
Alikuwepo Babla pale, sasa hivi yuko wapi?
Ndio. Ayu,
Yaani hakuna jezi ambayo ilienda kwenda kutambulishwa jana, mwenyekiti wa klabu hajaiona. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kama Mo alitakiwa mtu wa kwanza kumuuliza, pengine angemuuliza mwenyekiti wa klabu, kwa nini hakuna matangazo yangu kwenye jezi?
Yaani achana na kumuuliza. Yaani kwenye process wakati jezi inadesigniwa kwamba tunaenda kutoa jezi hii kwenye michuano ya kimataifa, inatakiwa imfikie kwamba hii ndio jezi yetu ambayo tunaenda kutumia.
Umeelewa?
Na yeye anatakiwa afahamu kama tunaenda kwenye michuano ya kimataifa tunahitaji jezi mpya, natakiwa niangalie pia tangazo langu limekaa sehemu gani, kimuonekano upi linaonekana. Si ndivyo inavyotakiwa iwe kabla ya jezi kutolewa.
Sasa hapo tunarudi mwaka jana. Mwishoni mwa mwaka Mo alikuwa ametangaza kuuza hisa, si ndio? Na watu wakaenda pale chini wakamuuliza na kwaje huku na huku, lakini mwisho wa siku akaonyesha pia msimamo wa kuendelea kufanyaje kubaki. Lakini alichokuwa nakisisitiza ni kwamba kwa sababu ukiangalia wajumbe wa bodi kwenye upande wa klabu ya Simba kwa asilimia kubwa walikuwa tayari washaanza kuonyesha nia kutokufanyaje, kutomtaka Babla. Na Babla ili Mo atoe pesa lazima kuwepo kuna mtu ambaye anasimamia nini zile pesa ziende zikafanye kazi kwenye klabu. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa, hasa especially katika upande wa huu mwaka, hakuna msimamizi ambapo unaweza tukasema kwamba Mo anaweza akatoa pesa na akajua kwamba pesa yake aliyotoa imeenda kwenye klabu iko mikono salama. Kwa hiyo nafikiri kuna hizo changamoto na kuna baadhi ya mivutano pia.
CEO wa Simba anawekwa na nani?
Kwenye uchaguzi.
Kwenye uchaguzi
Yeah.
Yes.
ndio anachagua CEO wa Simba?
Wamechagua kwa mfano sasa hivi Murtaza Mangungu ambaye huyu ni
Ah, ni mwenyekiti, huyo ni mwenyekiti.
Ni mwenyekiti
mwenyekiti, CEO hapana, ni anaajiriwa.
CEO
anaajiriwa.
CEO anaajiriwa.
ni wa kuajiriwa. Exactly my point. Yaani mimi ndo ninachosema. Barbara hayupo sasa hivi, lakini kuna CEO mwingine ambaye ameajiriwa pale.
Yes.
Anaajiriwa na nani? Ni nani ambaye anasimamia shughuli za mwekezaji wa Simba pale?
Ni yani bodi ya no, yani kuna ile kama ile tunaita wale ile kamati ya nini?
Ni bodi ya ligi, bodi ya klabu.
Bodi, yes.
Yeah.
Bodi ambayo ambayo inaundwa na Mo mwenyewe akiwemo, lakini ikisimamiwa na Try Again ambaye ndo mwenyekiti sasa hivi wa bodi ya wakurugenzi ya klabu
Okay.
Yeah.
ya Simba. Kwa hiyo Mo ana act akiwa mbali kidogo, ila supervision yote bado yeye ana control, lakini kuna mtu ambaye ana act on behalf ya yeye.
Ambaye ni Try Again ndo anaisimamia.
Try Again.
Kwa kama ni Mo kukosekana pia matangazo yake tunamlaumu Try Again.
Of course, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana run club.
Moja kwa moja, kwa sababu mzigo hauwezi ukaenda pale mbele pasipo kuhakiki.
Basi sawa. Sawa. Sisi hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha kwenye gia yetu ya kwanza, lakini bado tuna vitu vingi sana vya kudiscuss na wewe. Kwa sasa tunaenda pause, alafu tunaenda kwenye gia nambari 2. Yes, ni gia nambari 2. Tuna pull gia ya pili. Lakini kwenye gia ya kwanza tumezungumza kuhusiana na jezi za klabu ya Simba ambazo zimezinduliwa kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa. Hebu tuachie maoni yako hapo kutokana na jezi ambazo zimezinduliwa. Kuna ulazima wa kila michuano klabu izindue jezi nyingine, lakini vipi kuhusiana na Mo kukosekana kwa matangazo yake kwenye hizi jezi za michuano ya kimataifa? Ni nini ambayo unadhani inaweza kuathirika kutokana na Mo mwenyewe kuhoji moja kwa moja pia hadharani public? Hakusubiri kwenda kukaa kwenye vikao wala kwenye kamati, amehoji public kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba kwa nini matangazo ya Mo hayapo kwenye jezi za michuano ya kimataifa. Kwa tuachie comments, alafu tutakuja kujadili hapa nasi moja kwa moja. Lakini bado kuna mimi Justa Julius nikiwa na mzee wa Toronto pamoja na El Chongo ambao tuna pull kwa pamoja gia nambari 2. Sahau bado tupo kwenye PMTV ambapo moja kwa moja sasa kwenye kupull gia ya pili tunakuja kuangazia mchezo wa siku ya leo unaotarajiwa kuchezwa Manchester United, huku tukiangazia kwa msimamo wa EPL kwa ujumla wake, tukiangazia pia Manchester United endapo ataondoka na matokeo kwa siku ya leo, ina maana anafikia kulevel ile nafasi ya pili ambayo upo kikosi cha Manchester City. Man City yupo nafasi ya pili akiwa na alama 45, huku Manchester United kwa sasa yupo nafasi ya tatu akiwa na alama 42. Tuanze kumzungumza Man U na Leeds United. Juma.
Nafikiri ni mchezo mzuri kwa pande zote mbili. Nafikiri Leeds United kwa misimu hivi karibuni wamekuwa wakionyesha ushindani wa hali ya juu sana, na msimu wao wa kwanza kuweza kupanda katika upande wa ligi kuu walienda kwenda kutoa surprise kwa wakubwa. Alifungwa Liverpool, alifungwa Manchester City, alifungwa pia Manchester United. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo inajua sana kuweza kuzicheza hizi mechi kubwa. Endapo wanapokutana na hizi mechi kubwa, basi kwao kumekuwa hakuna shida yoyote. Lakini nafikiri kwa United focus yao kubwa sana ni kuweza kuelekea katika upande wa zile race za ubingwa. Na ukitizama wiki iliyopita niliweza kuzungumza nikasema kwamba katika timu tatu ambazo naziweka katika upande wa race za ubingwa nikawataja Arsenal, Manchester City pamoja na Manchester United. Kwa hiyo kama iwapo United hii leo anaenda zaidi kwenda kushinda, ina maana kwamba anakuwa yeye tofauti yake na Arsenal ni pointi 5, ambapo katika hizo pointi 5 Kuna mechi mbili kati ya Manchester City pamoja na nani na Arsenal ambazo zinaweza zikaenda zaidi kwenda kuamua kwamba nani ambaye ana uwezo wa kwenda kukaa pale juu. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa bado United nao naweka katika upande wa mbio za ubingwa. Kuna mechi takriban kama 17 ambazo zitakazoenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuamua.
Zimesalia. Okay. Leeds United na Manchester United kwa siku ya leo. Erik ten Hag anaweza akafanya nini mbele ya vijana wa Leeds?
Ya, kwa bahati mbaya Leeds wanakutana na Manchester United ambayo iko kwenye fomu ya hali ya juu sana.
Okay.
Wamekuwa na mwendelezo wa kushinda michezo mingi mfululizo, kwa michezo ambayo wameshinda hivi takriban baada ya kupoteza mechi dhidi ya Arsenal, wameenda michezo almost mitano bila kupoteza.
Dhidi ya Arsenal. Bila kupoteza.
Kwa hiyo ni Manchester United ambayo iko kwenye form nzuri sana, lakini pia Leeds wana bahati mbaya. Ni juzi tu baada ya kupoteza mchezo mbele ya Nottingham Forest wakamtimua kocha Jesse Marsch. Kwa hiyo wanaenda kwenye huu mchezo wakiwa hawana kocha mkuu. Kwa hiyo iko ni kitu kingine ambacho kinaweza kuamua mechi mbele ya Manchester United ambao kwa kweli wameonekana kama sasa hivi wanaelekea kushindikana.
Ikawa
Lakini United inaweza kuwa wameathirika pia kwa namna moja au nyingine kukosekana kwa Casemiro ambaye amepata kadi nyekundu katika mchezo uliopita dhidi ya Crystal Palace.
yeah.
Kwa ni mechi nzuri sana United anapokutana na Leeds, iwe ni Old Trafford ama iwe Elland Road, huwa ni mechi ngumu kwa sababu Leeds nao ni timu ambayo inacheza high intensity football, muda wote wanakupress, muda wote wanakimbia zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo ni swala la United leo kuweza kuwa perfect, kuweza kuondoka na pointi tatu, kwa sababu kwa United wanazihitaji hizi pointi tatu kwanza waweze kuwafikia Manchester City. Kwa hiyo Erik ten Hag hatakuwa concerned kucheza vizuri zaidi,
Lakini kwenye kuwafikia hapo wanakuwa Man City wanakuwa na mchezo mmoja mkononi bado
ambao mchezo huo ambao mkononi wanaozungumzia ni dhidi ya Arsenal ambao pia ni high flying team pale EPL, na hawataki kupoteza kabisa ile nafasi yao kukaa pale on top kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini England.
dhidi ya Arsenal. Binafsi yako mwenye Ayubu, nafasi ya Manchester United kupambania ubingwa unaiona bado ipo?
Hapana, siipi nafasi Man United kuweza kutoa ubingwa kwa sababu kuna period of inconsistency kwenye timu ya Manchester United, wanakuwa hawana mwendelezo ule ambao tunauona. Lakini ukiangalia kiufundi zaidi, Erik ten Hag anaweza kama amefanikiwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji bado hawajafanikiwa kudeliver kwenye kile ambacho Erik ten Hag anakihitaji. Lakini pia upana wa kikosi cha Manchester United, wakiumia tu wachezaji wawili, ina maana United watakuwa wamepotea katika njia za ubingwa, tofauti na Manchester City ambaye tunampa nafasi kubwa pia. Kama atashinda mchezo dhidi ya Arsenal itawarudisha njiani, wao watakuwa na faida kwa sababu wana kikosi kipana. Manchester City wanaweza kacheza mechi leo na kikosi A, kesho akakuwekea kikosi B na bado kikacheza vile vile. Kwa hiyo kitu ambacho kinanifanya United kidogo nisite kuwapa nafasi ya kutoa ubingwa ni ufinyu wa kikosi chao.
Okay.
Endapo atakosekana wachezaji wawili watatu wa kikosi cha kwanza, inaweza ikawa ni janga.
Sidhani kama inawezekana ikawa shida sana, kwa sababu timu nyingi sana ambazo zimeweza kuweza kuchukua ubingwa.
Hivi kuna
Mfano angalia Chelsea hawakuwa na kikosi kipana ambacho ya kipindi cha kocha Antonio Conte, si ndio? Walikuwa na first 11 tu, lakini mwisho wa siku kinachoangaliwa kwamba ni mentality ya hawa wachezaji, unawaandaa vipi kuelekea katika upande wa mbio za ubingwa. Lakini United wamekuwa na faida pia kwa baadhi ya urejeo, kunasema kwamba kumekuwa kuna urejeo wa baadhi ya wachezaji. Jadon Sancho ameweza kurejea katika upande wa kikosi. Kwa hiyo nafikiri kunaenda zaidi kwenda kumpa mwalimu option nyingi sana za kufanyaje kuweza kuzitumia katika maeneo ya ushambuliaji. Ili uweze kuchukua taji lazima uwe na safu bora ya ulinzi. Nafikiri tangu United waingie kwenye mfumo wa kumtumia Rafael Varane pamoja na yule Mwargentina kumonekana zaidi kukitengeneza balance nzuri sana katika eneo la ulinzi, tofauti na kipindi ambapo alipokuwa anajaribu zaidi kuweza kumtumia Victor Lindelof pamoja na Harry Maguire.
Lisandro Martinez.
Kwa hiyo nafikiri kumekuwa kuna improvement kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia na katika kila maeneo ambayo United kipindi ambacho walikuwa na struggle sana. Eneo la midfield baada ya kuingia mtu kama Casemiro kaenda kuongeza ubora, kaenda kuongeza ushindani. Unazungumza na watu ambao tayari wameshakuwa ni washindani hawa. Mtu kama Rafael Varane ana zaidi ya Champions League 5 na huyu ni mtu ambaye ni mshindani kila muda. Japo kuna siku moja Toni Kroos alishawahi kuzungumza akasema miongoni mwa vitu ambavyo vilinisikitisha sana kumuona mtu kama Casemiro akiondoka katika timu ambayo kila siku inachukua mataji na ameenda kwenye timu ambayo bado haina hata ndoto ya kufanyaje kwenda zaidi kwenda kuchukua zaidi mataji.
No. Ya kuchukua mataji.
Kwa hiyo United nafikiri watabeba cha kwanza na sifa ya klabu, ni timu ambayo ndo mabingwa muda wote, si ndio, wa EPL, lakini pia Ni timu ambayo imezaliwa kwa washindani katika upande wa ligi.
Nadhani kuna haja ya kumpongeza Ten Hag kwa sajili ambazo amezifanya tangu amejiunga na Man United. Kuna usajili wote ambao umefeli kwenye maingizo yake tangu aingie kwenye kikosi cha Manchester United?
Bado Tony ana struggle.
Bado Tony ana struggle.
Yeah, yani sio Tony yule ambaye tumemshuhudia akiwa katika upande wa kikosi cha Ajax, lakini nafikiri pia na baadhi ya injury zinamfanya Ten Hag pia kuweza kustruggle katika upande wa eneo la ushambuliaji.
Sema.
Mfano Anthony Martial kipindi mwa msimu mpya, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawategemea sana katika upande wa safu ya ushambuliaji alikuwa ni Anthony Martial. Kwa hiyo kuingia katika dirisha dogo na kwenda kumchukua mtu kwa mkopo, ina maana kwamba tayari ameona plani yake ya kwanza imeshafanyaje, imeshafeli. Kwa hiyo ukiangalia na haya maingizo ambayo amejaribu kuweza kuingiza katika upande wa kikosi, kuna uwezekano chochote kikatokea mwishoni mwa msimu.
Okay.
Kwangu mimi nahisi Erik ten Hag inabidi apongezwe, na apongezwe kwa sababu kumekuwa na ushirikiano mzuri sana na mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Man United John Murtough, ambaye ameweza kuleta wachezaji ambao Erik ten Hag yeye mwenyewe amewarecommend.
Anawahitaji.
Ukiangalia Malacia, Lisandro Martinez, Antony, hata Antony bado hajafeli kwa sababu ni mchezaji ambaye ameishi kwenye kile kitu ambacho hakikuwepo ndani ya Manchester United kwa muda mrefu sana. Man United ilikuwa na tatizo la kuwa na winga wa kulia ambaye anaweza kuifanya timu hiyo hatari kuanzia mbele, yaani mpinzani akae nyuma muda wote. Kasi yake, uwezo wa kupiga vienga, kukaa na mpira, close control, uwezo wa kufunga akiwa anatokea upande wa kulia. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwafanya wapinzani kujifikiria mara mbili wanapocheza na Man United.
Okay. Lakini kwa siku ya jana tulitazama mtanange mkali kabisa wa Flamengo dhidi ya Al Hilal, ambapo mchezo huu Al Hilal ikamaliza kwa magoli 3-2 dhidi ya Flamengo. Leo pia tarehe 8 ya mwezi Februari tunaenda kutazama mtanange pia mkali kati ya Al Ahly na Real Madrid. Ni nani anaenda kukutana na Al Hilal kwenye fainali ya michuano hii ya kombe la dunia wa vilabu? Ni Al Ahly au Real Madrid? Tuachie comment hapo, alafu nasi moja kwa moja tutakuja kupitia. Lakini mimi naitwa Justa Julius, nilikuwa na Ayubu Mgando, mzee wa Toronto, ambaye anapatikana Instagram
Mgando_JR.
Mgando_JR. Juma Shabani,
Juma_Shaban 95.
afu imekuita mzee wa Toronto, wewe ni El Chongo. Mzee wa Toronto. Unapatikana Instagram
Juma_Shaban 95.
Juma_Shabani 95, alafu Mgando_JR.
95.
Lakini nami pia napatikana I am Justa Julius, kwa ufanye kutufollow kwenye peji hizo, bila kusahau kuifollow PMTV kwenye peji zake za mitandao ya kijamii. Lakini endelea kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila update ambayo tunakuwekea kwenye PMTV. Sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo, tuna pull gear hapa na tunatamatisha hivi kwa siku hii ya leo. Tukutane kesho.